Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na silsila za darasa zetu, katika kipindi ambacho kilichopita tumeelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Mutaffifin. Leo biidhnillahi taala tutaelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Infitar, idha samaau nfatarat. Sura hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hadhihi alayat, aya hizi za Suratul Infitar, liifzai laduwi, aya hizi zinaweza kumfadhaisha adui yako, wa irhabihi, na zinaweza kumvunja adui yako pia, wa takhwifihi, na zinaweza kumtia hofu adui yako, hatta yara alahwali walafzai, mpaka adui yako ataona misukosuko duniani na ataona mifadhaiko mingi duniani kupitia Suratul Infitar. Kama una adui yako ambaye anakufanyia uadui, basi kupitia Suratul Infitar adui yako ataweza kuona misukosuko duniani na ataweza kuona mifadhaiko mingi duniani, na pia utaweza kumbomoa adui yako hapa duniani kupitia Suratul Infitar. Vipi utaweza kumbomoa adui yako? Vipi utaweza kumshinda adui yako? Vipi utaweza kuishi na adui yako? Kupitia Suratul Infitari. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini. Mtume anasema, man arada dhalikan, yeyote atakayetaka kumbomoa adui yake au atakayetaka kumtia wasiwasi adui yake au atakayetaka kumtia hofu adui yake, mtu yoyote atakayetaka hivyo, man arada dhalikan, yeyote atakayetaka hivyo, basi jambo la kwanza, fayakhudhu qit'atun min jildi lkibsh, achukue kipande cha ngozi ya kondoo. Chukua kipande cha ngozi ya kondoo, kisha wa khirqatu, chukua na kitambaa, min thawbi mra'atin kabiratun sinna. Ukishachukua ngozi ya kondoo, chukua na kitambaa cha mama ambaye ni mtu mzima. Chukua ngozi ya kondoo, kisha chukua na kitambaa cha mama ambaye ni mtu mzima, bibi. Chukua kitambaa chake hapo kidogo, kama ni nguo au kama kitambaa chochote ambacho anakitumia yeye, chukua. Kwa utachukua ngozi ya kondoo na kisha utachukua kitambaa cha mama mtu mzima, bibi kizee. Alafu anasema wayaqra'ul ayatu, kisha utazisoma hizi aya za Suratul Infitari ala aljildi wal hirqa. Aya hizi utazisomea kile kitambaa cha mama mtu mzima na utasomea ile ngozi ya kondoo. Kwa ukishachukua ngozi ya kondoo na ukishachukua kitambaa cha mama mtu mzima, basi visomee vitu hivyo viwili, zisomee aya hizi za Suratul Infitar. Ngozi ya kondoo na kitambaa cha mama mtu mzima, ukishachukua hivyo viwili, kisha visomee hii Suratul Infitar, idha samaa infatarat, mpaka mwisho. Mi'ata marrat, utazisomea mara 100. Suratul Infitar isomee ngozi ya kondoo na kitambaa cha mama mtu mzima mara 100, isome hii sura katika vitu hivyo. Kisha ukishasoma mara 100, watadhkuru isma man turidu, kisha baada ya kumaliza kusoma hii Suratul Infitari, litaje jina la yule uliyemkusudia. Kama mtu fulani, mimi ndo adui yangu, naomba ya Rabbi umuangamize kupitia Suratul Infitari na kupitia hivi nilivyofanya, basi muangamize adui yangu. Baada ya kumaliza kusoma mara 100. Pia wasmu ummihi, na litaja jina la mama yake yule adui yako. Taja jina la mama yake, alafu unataja jina lake, alafu unataja jina la mama yake. Baada ya kumaliza kusoma hii sura mara 100, taja jina lake, kisha taja na jina la mama yake. Kisha Fi kulli marrat, katika kila mara moja unamaliza kusoma sura Infitar mara moja, unataja jina la huyu mkusudiwa na pia unataja jina la mama yake. Kila ukimaliza mara moja. Ukishamaliza zote mara 100, wayudfanu ljiddi, utaenda kuizika ile ngozi ya kondoo tahta atubati babihi, utaizika chini ya kizingiti cha mlango wake yule adui yako. Chukua kitambaa cha mama mtu mzima, chukua na ngozi ya kondoo, kisha hivi viwili visomee idha samaa infatarat mara 100. Kila ukimaliza mara moja, taja jina lake yule mkusudiwa na pia litaja jina la mama yake, kwamba ya Rabbi, nakuomba huyu ninayemkusudia, na kuomba adui yangu umwangamize na umpe mitihani hapa duniani, na kama kuna ubaya wote ambao ananifanyia mimi urudi kwake yeye mwenyewe. Ukishafanya hivyo, nenda kakizike kile kitambaa na ile ngozi ya kondoo chini ya kizingiti chake yule bwana ambaye ni adui yako kwenye mlango wake. Kisha ukishafanya hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu, hakika mtu huyo mwenye kuisoma hii sura, yara la ajabu min dhalika, ataona maajabu makubwa kupitia Suratul Infitar. Ukifanya hivyo tu, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, adui yako akitoka nyumbani kwake tu, mazali ile kile kitambaa na ile ngozi umezika kwenye kizingiti chake cha mlango, basi akitoka nyumbani kwake tu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kulikuwa na uchawi anakufanyia, kama kulikuwa na marogo anakufanyia, kama alikuwa na husda anakufanyia, kama alikuwa na ugomvi kwako wewe, basi ugomvi ule na misukosuko ile na uchawi ule wote utamrudia mwenyewe kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ndio kila kitu, watukufu wa Islam. Usipojua kuitumia Qur'ani, basi hapa duniani utapata shida nyingi sana. Lakini ukijua kutumia Qur'ani kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kupata shida, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Usisahau kusubscribe hapo chini, kuna maandishi mekundu ambayo yapo hapo chini, subscribe na pia comment, ushauri na saha, maswali tunapokea vile vile, na pia usisahau kushare ili na wenzako wapate faida na wewe pia upate faida kwa kutoa sadaka yako. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie khairi hapa duniani na kesho akhira. Tukutane katika part nyingine. Assalamu alaikum.